Akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hakuna mahali tutamkumbuka Yesu alafu shetani akae. Haijawahi tokea.
Amina.
Natamani tunapenda kugeuza mikate hii na damu hii, kinywaji hiki kuwa damu, mikate hii kuwa mwili. Nianze kusikia watu ambao wapo tayari kuvishwa mwili usiokuwa na mateso, kuvishwa mwili usiokuwa na magonjwa, kuvishwa mwili ambao utalala, hautakuwa tena wa kuzunguka kwenye makaburi. Zile ndoto za kujiona uko na watu waliokufa zitakata.
Amen. Amina.
Hebu ukiwa umenyosha mikono yako juu, hebu nyosha mikono yako juu. Na msomaji wangu utanisomea Yohana 6 na ule mstari wake wa 63. Yohana 6:63. Soma haraka haraka.
Amen. Mstari wa kwanza. Roho ndio, Amen.
Yohana 6:63.
Roho ndio itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasikia hali ya hewa ndani yangu inabadilika, na hebu hiyo hali ya hewa na kwako ikabadilike. Roho ndiyo imebeba uzima, na kazi ya mwili kila siku ina fight na roho. Haleluya.
Amen.
Yeah. Yesu akaingilie kati majira haya, tukapokee neno linaloenda kuleta uzima ndani ya roho zetu, ndani ya roho zetu. Tunatembea lakini roho zetu hazina uhai. Yesu atusaidie. Hebu ukiwa umefunga tu macho yako hivyo, natamani uendelee kutafakari uwepo wa Roho Mtakatifu. Endelea kutafakari uwepo wa Roho Mtakatifu. Endelea kutafakari uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wake ni mkubwa sana mahali hapa. Uwepo wa Roho Mtakatifu ni mkubwa sana. Ninaona anatafuta mahali pa kuingia. Anatafuta watu wa kukomboa. Anatafuta watu wa kukombolewa. Oh. Kutoka 34 mstari ule 13. Hebu soma ile Kutoka.
Amen. Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata maashera yao.
Utabomoa madhabahu zao. Haleluya. Ukiwa umefunga macho yako hivyo, hebu tafakari, kwa nini baba yako, mama yako, bibi yako, mjomba wako, shangazi yako, katika mambo unayopitia, wapo waliopitia. Kuna madhabahu zina uhalali wa kushika hayo mateso. Natamani usafiri kiroho sasa. Safiri kiroho, kasachi. Nini kinakutesa? Ni madhabahu ya aina gani imekamata hatima yetu, hatima ya watoto wako, hatima ya ndoa yako, hatima ya kazi yako? Kwa nini umekuwa ni mtu wa kufanya kazi kubwa, mavuno ni kidogo? Tafakari, kuna madhabahu. Soma.
Amen.
Natamani uruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu.
Maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu.
Ni mwenye wivu.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi,
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao.
Ndio. Na kuitolea sadaka miungu yao.
Mtu mmoja akakuita, ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao.
Haleluya.
Amen.
Wengi tu.